Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.
Naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Tuna mada nzuri leo kama kawaida yetu ilivyo. Unataka kujua ni mada gani? Njoo tizame hapa ubaoni leo tuna mada gani. Ukitizama hapa kwenye ubao wetu utaona kitu kizuri kinakutizama. Ni hii hapa. Tunazungumzia utaratibu wa kufungua mirathi. Mara nyingi mirathi inatokea pale mtu anapokuwa amekufa. Lakini umuhimu wa mirathi ni upi? Ndio kitu ambacho nataka nikuelezee. Ukitizama hapa tumezungumzia maana ya mirathi, lakini ukitaka kujua vizuri maana ya mirathi ni vema ukaelezewa umuhimu wa mirathi, kitu ambacho nataka nikuelezee. Fikiria katika mazingira ambayo una ndugu ambaye amefariki, lakini ndugu huyo pengine ameacha mali, ameacha kiwanja, ameacha nyumba, na hicho kiwanja au nyumba kilikuwa kwenye jina lake. Sasa unataka kiwanja hicho kiingie kwenye jina lako au muweze kukiuza. Sasa utauzaje kukiuza wakati kiko kwenye jina la marehemu? Mtu yoyote ambaye utamwonyesha hati kwamba unataka kumuuzia au wewe mwenyewe ukitaka ingie kwenye jina lako, itakuwa ni ngumu kuweza kufanya hivyo kwa sababu kile kiwanja au nyumba itakuwa inasoma jina la marehemu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kitakukwamisha kitakuwa ni kwa sababu ile document inasoma jina la marehemu. Au fikiria wakati mwingine huyo mtu amefariki, lakini kaacha fedha benki. Kaacha fedha benki na wewe unataka kwenda kuchukua fedha hizo. Lakini kumbuka wewe sio marehemu. Ukienda pale benki watakuuliza, watasoma jina linamsoma mtu mwingine na wewe umekuja mtu mwingine. Utafanyaje kuweza kuchukua hizo fedha? Au wakati mwingine siku hizi watu huweka fedha kwenye simu. Mtu amekufa, pesa ipo kwenye simu, unakwenda kwenye mtandao husika kwenda kuulizia kama kulikuwa kuna fedha. Na nywila yake au password yake hujui kuweza kuingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo wale watu wa mtandao wa simu hawawezi kukupa password. Sasa hapa ndipo unapokuja maana ya mirathi na umuhimu wa mirathi. Maana yake ni kwamba ni lazima ufanye utaratibu wa mirathi. Ukishapata utaratibu wa mirathi, ukapata ile document ambayo inahitajika kwenye mirathi, ndio itakuwezesha sasa kuwa na access au kuwa na uwezo wa kwenda kote kunakohitajika. Unaweza kutumia document ile kwenda benki kuchukua fedha za marehemu. Unaweza kwenda kwenye mitandao ya simu mpaka kutoa kwenye fedha zake kwenye simu na kupewa namba za siri. Lakini kadhalika kama ameacha nyumba, magari, vitu ambavyo vipo kwenye jina lake, unaweza ukapata uwezo wa kuvibadilisha na kuingia kwenye jina lako. Hii ndio maana halisi ya kuwa na mirathi. Hiyo ni nukta ya kwanza kama ambavyo tunaona hapo. Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ni hiki hapa. Sio lazima kuwe na mgogoro ndio muweze kufungua mirathi. Watu wengi sana mkiona mtu amekufa na ndugu kesho wamemkia mahakamani, mnaanza kusema, oh, mtu amekufa jana tu, leo watu wamemkia mahakamani. Mnadhani kwamba swala la mirathi ni lazima kuwe na mgogoro. Sio lazima kuwe na mgogoro ndio muende mahakamani. Swala la mirathi ni kwamba mtu anapokufa ni lazima kwenda mahakamani kufanya mirathi ili kuweze kuwa na access au muweze kupata uwezekano wa kuweza kushughulikia zile mali zake. Kama ambavyo nimesema, mtu ameacha kiwanja, ameacha gari na vitu kama hivyo, hamtaweza kuvitumia hivi vitu hivyo kama hamjafanya mirathi. Kwa hiyo ukimwona jirani amefiwa alafu kesho anamkia mahakamani, usidhani kwamba wale watu wameanza kugombana, ila ni utaratibu wa kisheria kwamba ni lazima uende mahakamani. Hiyo ni nukta ya pili. Ukija kwenye nukta ya tatu kama ambavyo inaonyesha hapa kwamba mirathi hufunguliwa wapi? Mirathi kawaida inafunguliwa mahakamani. Hakuna sehemu nyingine kokote ambapo unaweza ukafungua mirathi zaidi ya mahakamani. Na ni mahakama gani unaweza ukafungua? Kwa Waislamu ni mahakama ya mwanzo, na kwa Wakristo ni mahakama ya wilaya au mahakama kuu ya Tanzania. Kwa hiyo wewe kama ni Muislamu unataka kufungua mirathi, mahakama inayokuhusu ni mahakama ya mwanzo. Lakini pia kuna wale watu ambao hawana dini, tunawaita watu wa mila. Mtu ameishi katika maisha yake ya kimila. Mahakama anayotakiwa kutumia pia ni mahakama ya mwanzo. Wakristo tu ndio wanaruhusiwa kutumia mahakama ya wilaya na mahakama kuu. Lakini kwa Waislamu na kwa wale ambao hawana dini wanatakiwa kutumia mahakama ya mwanzo. Sasa baada ya kuyaona hayo, tuende kwenye ile nukta yetu kubwa ya leo ambayo tunataka kujua namna au utaratibu wa kufungua mirathi. Yaani tuchukulie kwamba hapo ulipokaa nyumbani kwako, kesho unataka kwenda kufungua mirathi, umefiwa, unaanza na kitu gani hasa? Hilo ndio jambo ambalo unatakiwa tuzungumzie sasa hivi, kwamba umefiwa, unataka kufungua mirathi, ni kitu gani sasa uanze nacho? Unisikilize kwa makini ili kesho uweze kuanza na kitu hicho. Jambo la kwanza, Ya kitu ambacho unatakiwa uanze nacho ni kwamba unatakiwa upate kibali cha mazishi. Uwe na kibali cha mazishi. Vibali vya mazishi kawaida huwa vinatolewa pale mtu anapokufa, sehemu alikofia, kama ni hospitali, kama ni wapi, hawa ndio wanaweza kutoa vibali vya mazishi. Ukipata kibali cha mazishi kikusaidie kupata cheti cha kifo, kwa sababu kwenye mirathi tunatakiwa tuwe na cheti cha kifo. Sasa nataka nikuonyesha hapa tofauti ya kibali cha mazishi na cheti cha kifo. Utaona hapa, utaona kama kwenye screen yetu inavyoonyesha hapa. Hiki hapa unachokiona hiki ni cheti cha kifo kama unavyokiona. Sasa ukitaka kukijua vizuri utakiona hapa kimeandikwa, utakiona hapa kimeandikwa death certificate. Nikuonyeshe vizuri hapa. Death certificate au certificate of death. Hii ndio namna nzuri ya kuweza kukijua na kukifahamu cheti cha kifo. Kinakuwa kimeandikwa kabisa death certificate. Wakati huo huo kuna kibali cha mazishi nacho tumekiongelea. Kibali cha mazishi kiko hapa, tunaweza tukakiona nacho. Kibali cha mazishi kinakuwa kama hivi unavyokiona. Hiki ni kibali cha mazishi. Na kama unavyoona kinakuwa kimeandikwa kabisa hiki ni kibali cha mazishi. Kwa hiyo watu wasije wakavichanganya. Unapotakiwa kufungua mirathi unatakiwa uwe na cheti cha kifo, lakini huwezi kupata cheti cha kifo bila kuwa na kibali cha mazishi. Kwa hiyo pale mtu anapofia hospitalini utachukua kibali cha mazishi, alafu baadaye utakwenda kupata cheti cha kifo. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho utatakiwa uwe nacho pale ambapo unatakiwa kufungua mirathi. Baada ya hapo mnatakiwa kama familia mkae kikao cha familia. Lengo la kufanya kikao cha familia ni nini? Lengo la kukaa kikao cha familia ni kuweza kumpata msimamizi wa mirathi. Na hapa mtaandika muktasari wa kikao cha familia cha kumteua msimamizi wa mirathi. Muktasari wenyewe ambao mnaweza mkauandika, nitakuonyesha hapa ili uweze kuona. Muktasari wenyewe unaweza ukawa kama huu hapa. Unaweza ukauona hapa. Unaweza ukaona vizuri kabisa. Muktasari unaweza ukawa kama huu hapa. Unakuwa unaelezea namna mlivyokaa kikao cha familia, majina ya warithi, utakuwa unataja mali za marehemu, lakini hapo hapo utakuwa unataja watu ambao wamehudhuria kwenye kikao cha familia. Unaona hapa waliohudhuria ndio watu muhimu sana. Atakuwa anaandika jina lake, anasaini, anaandika jina lake, anasaini na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hii ndio utakuwa muktasari wa kikao cha familia. Kama una picha pia unaweza ukapiga alafu ukaenda kufanyia kazi kama ulivyo. Baada ya hapo utatakiwa uwe na barua kutoka serikali za mitaa. Utatakiwa una barua kutoka serikali za mitaa. Barua kutoka serikali za mitaa nayo naweza nikakuonesha hapa. Inakuwa ipo kama hivi hapa. Ya, kama unavyoiona hapa. Unaona? Barua za utambulisho za kawaida ni hapa. Inakuwa kama hivi. Inakuwa imeandikwa barua ya utambulisho, lakini kikubwa zaidi hapa kwenye mahitaji au anahitaji nini, itakuwa imeandika kufungua mirathi. Ndivyo itakavyokuwa imeandikwa hapa. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho utatakiwa uwe nacho. Baada ya hilo, tutizame nukta nyingine. Utatakiwa pia uwe na picha nne. Utatakiwa uwe na picha nne. Hizo picha ni za nani? Ni za yule ambaye mmemteua kwenye kikao kuwa msimamizi wa mirathi. Yule ambaye nyie mmekubaliana naye kuwa msimamizi wa mirathi ndiyo huyo ambaye picha zake zitakuwa zimeambatanishwa. Ya, kitu kingine utatakiwa uwe na picha nne. Picha nne za nani? Picha nne zitakuwa za huyu hapa ambaye mmemteua kwenye kikao cha familia kuwa msimamizi wa mirathi. Huyu ndiye ambaye picha zake atatakiwa aziambatanishe. Na kitu kingine itakuwa ni wosia kama upo. Kama marehemu atakuwa ameacha wosia, basi wosia nao mtaweza kuambatanisha. Baada ya kupata vitu hivyo, basi utabeba vitu hivyo na utaweza kuvipeleka mahakamani. Vitu vingapi tumeona hapa? Ngoja nikuoneshe. Tumesema kitu cha kwanza upate cheti cha kifo kama unavyoona hapo. Cheti cha kifo lazima ukipate. Cheti cha kifo kinapatikana wapi? Kinapatikana kwenye ofisi za vizazi na vifo, kwenye makao makuu ya wilaya. Kila makao makuu ya wilaya ina ofisi za uzazi na vifo. Ukienda pale ukauliza, utaweza kupata hiki cheti cha kifo. Lakini tukasema kwamba huwezi kupata cheti cha kifo kama hauna kibali cha mazishi.
Upate kibali cha mazishi. Kibali cha mazishi kinapatikana wapi? Pale ambapo mtu amefia, kama amefia hospitali, wale ambao ndo wanakuwa na vibali vya mazishi. Alafu kitu kingine tukasema mfanye kikao cha familia. Baada ya kupata cheti cha kifo, mfanye kikao cha familia. Lengo la kufanya kikao cha familia ni kupata muktasari wa kikao cha familia. Mkishapata muktasari, hilo linakuwa ni jambo la pili. Una kifo sasa, una cheti cha kifo, una muktasari, alafu sasa unakuja unapata barua kutoka serikali za mitaa ya utambulisho. Baada ya hapo unakuwa na picha 4 za mtu ambaye amemtoa kwa msimamizi wa mirathi pale juu, unaambatanisha na wosia kama upo. Baada ya hapo utaweza kwenda mahakamani. Kwa wale ambao marehemu alikuwa Muislamu au alikuwa hana dini au alikuwa ni mtu wa mila, ukishapata vitu hivi vinne au vitano, moja kwa moja unaweza ukaenda mahakamani. Lakini kwa Wakristo ukishapata vitu hivi ni vizuri zaidi pia ukamtafuta wakili akaweza kuandalia nyaraka, kwa sababu kuna nyaraka za kisheria ambazo zinatakiwa kuandaliwa kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Msisitizo zaidi na uweka kwenye swala la tofauti ya cheti cha kifo na kibali cha mazishi. Watu wengi wanavichanganya. Hiki hapa ndo kibali cha mazishi na hiki hapa ndo cheti cha kifo. Unaona? Unaweza kuona vizuri hapo. Onyeshe. Unaona hapa hiki kimeandikwa ni kibali cha mazishi, alafu hiki kimeandikwa certificate of death. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuwa nacho ni hiki. Tunachosema ni kwamba uwezi ukapata hiki bila hiki. Unatafuta hiki, ukishatafuta hiki unapata hiki. Hiki ndo cha kupeleka mahakamani. Tuelewane vizuri. Hiki ndo cha kupeleka mahakamani. Hiki hakiendi mahakamani. Hiki ni cha kutafutia hiki tu. Kwa hiyo lazima uelewe mambo hayo ili tuweze kwenda vizuri. Baada ya kuyasema hayo ya mada yetu kama unavyoiona hapo baoni, ilikuwa inazungumzia utaratibu wa kufungua mirathi. Utaratibu ni huo kama ambao nimeueleza. Naitwa Bashir Yakub, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, wakili msomi. Asante sana.
Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.